Karibu tena, tuendelee na taarifa zetu za NTV Weekendi. Marehemu Gavana Patrick Wahome Gakuru alikuwa amehudumu kama gavana wa awamu ya tatu ya Nyeri kwa siku 79 pekee kabla ya kukumbana na mauti kupitia ajali ya barabarani. Wakati wa vikao vya mahakamani kutafuta ukweli kuhusiana na kifo chake cha kuogofya, mashahidi kadhaa walisimulia jinsi gavana alishuhudiwa akiaga dunia baada ya kusalia amekwama ndani ya gari lake akiendelea kuvuja damu kwa wingi kwa zaidi ya dakika 30 baadaye. Familia yake ilijiondoa kwenye vikao hivyo baada ya kutofautiana vikali na mkurugenzi wa mashtaka ya umma alipopinga shinikizo lao la kuwataka watu fulani watano waitwe mahakamani ili wahojiwe. Je, hao watano walikuwa ni akina nani? Mbona walikuwa na umuhimu sana katika vikao hivyo? Na ni kwa nini walikataa kufika kotini ili kujieleza na kumaliza shauku dhidi yao? Na pia je, ilikuwaje marehemu gavana akawa na polisi bandia kama mkuu wa ulinzi wake? Na ni kwa nini hadi leo kampuni ya bima kupitia kaunti ya Nyeri haijamlipa fidia aliyekuwa mlinzi wa Gakuru Ahmed Kaibu, manusura wa ajali hiyo ambaye alikatwa mguu wake mmoja? NTV inachunguza na kukuletea Fumbo la Gakuru na Duncan Khaemba.
Siku ya Jumanne, Novemba 7 mwaka 2017, mapema asubuhi, habari za kugutusha zilichipuka.
First, it lost control before it hit a rail guard. It penetrated the entire length of the vehicle, claiming the life of the governor.
Gavana mpya wa jimbo la Nyeri, Dr. Patrick Wahome Gakuru, alikuwa ameaga dunia baada ya kuhusika katika ajali ya kuogofya barabarani iliyozua fununu na maswali kibao. Je, gavana alifariki vipi? Ilikuwa ajali kama yoyote ile au ilipangwa? Mbona ilichukua zaidi ya dakika 30 kumwondoa kwenye gari hilo? Na ilikuwaje hakukuwa na wahudumu wa afya kutoka hospitali ya Thika wanaoshughulikia dharura waliofika eneo la mkasa, licha ya kuwa na habari kwamba gavana amehusika ajali mbaya na angali amekwama kwenye gari baada ya mlinzi na msaidizi wake kufikishwa hospitalini humo? Gavana wa pili kuchaguliwa Nyeri, ambaye ndo alikuwa anahudumu kama gavana wa awamu ya tatu, alikuwa ameshika usukani kwa siku 79 pekee baada ya kuchaguliwa tarehe 8 Agosti mwaka 2017, kuapishwa kama gavana wa tatu mnamo tarehe 20 Agosti, kisha akaaga dunia Novemba 7. Alikuwa ameongoza kikao kimoja pekee baada ya kuteua rasmi baraza lake. Chakura chakura katika stakabadhi za vikao vya mahakama kuhusu kifo chake, kesi nambari 9 ya mwaka 2018, kunaweka wazi habari zilizosimuliwa dakika za mwisho mwisho kabla gavana kuaga dunia na pia kuanika dosari kadhaa zilizojitokeza. Yamkini Gavana Gakuru alikuwa anahofia maisha yake, swala alilokuwa ametangaza wazi hadharani akiwa katika kanisa la PCEA Magutu, eneo la Karatina, eneo bunge la Mathira, siku mbili kabla ya kifo chake. Shahidi nambari 1 Josephat Mwangi Maina, aliyekuwa msimamizi wa ulinzi wa gavana, alieleza kikao cha mahakama kuwa juma hilo kabla ya kifo chake, gavana alikuwa mwenye wasiwasi tele baada ya kukosana na baadhi ya watu waliomsaidia pakubwa wakati wa kampeni zake. Mahakama ilifahamishwa kuwa jamaa mmoja kwa jina Kinyua Kimuru kutoka eneo bunge la Mathira aliyechangia sana na kufadhili kampeni za gavana alitangaza vita vya kisiasa dhidi ya Wahome Gakuru. Kimuru alikuwa amependekeza na kuahidiwa kuteuliwa mshauri wa kisiasa, lakini baada ya gavana kushinda uchaguzi, yeye pamoja na wengine waliopewa ahadi kadhaa hawakuajiriwa mara moja. Badala ya yeye kuteuliwa mshauri masuala ya siasa, alipewa nafasi ya waziri wa maji na mazingira, wadhifa aliyoukataa na kusababisha mgogoro baina ya wawili hao. Kwa kuwa alikuwa mwenye machungu moyoni, Kinyua Kimuru aliwaalika wenzake na kuandaa karamu nyumbani kwake siku ya Jumamosi tarehe 4, ambapo walitafuna mbavu huku wakijadili mikakati ya kumkabili gavana Gakuru.
Mahakama ilifahamishwa kuwa mmoja waliohudhuriwa kikao hicho alimpigia gavana simu kumwelezea kuhusu alichokuwa anapangiwa na kumtumia sauti ya majadiliano hayo kama ushahidi. Swala hilo linasemekana kumfadhaisha gavana Gakuru, na alipohudhuria kanisa la PCEA Magutu huko Karatina, sehemu ya Mathira, siku iliyofuata Jumapili tarehe 5, alitangazia waumini na kuwatajia watu aliosema walikuwa wanapanga kumwangamiza. Alipiga ripoti kwa polisi kupitia msaidizi wake aliyekuwa anafuatilia. Edward Mutahi Kahiga alikuwa naibu wake. Je, gavana alikuwa mwenye wasiwasi mwingi?
From day one, when we got into office, Dr. Wahome Gakuru was always disturbed. Number one, he was paranoid about death, because I remember he had told me a number of times, DG, let's be careful now that we have come to this office. Because really the campaigns were not very peaceful. Some of the staff would insult him out there and all that. So when we got into office, I can tell you for sure that over the period of time he was there, he did not take a cup of tea in that office. Even when we had visitors, the tea would be served, his would remain in the cup, the rest of us would take, but he would not take his until he brought in the tea girl who had lasted for a very short time. That was when I saw him at least take a cup of tea.
Vilevile Gakuru hakuwahi thubutu kula chakula afisini. Kila siku aliafadhalisha kwenda nyumbani kwake ambako vilevile alikuwa anasimamia na hata kujipikia. Angejikorogea sima mwenyewe huku mtu aliyekuwa naye angeliandaa mchuzi. Kiongozi huyo hangedhubutu kutoa macho kwenye chungu. Marehemu Gakuru hakula chakula katika hoteli kuu mjini Nyeri kutokana na uoga aliokuwa nao, na badala yake angelisimamisha gari na kuingia ghafla katika mikahawa ndogo ndogo alikoitisha kikombe cha chai na maandazi iwapo alikuwa mbali na nyumba yake sehemu ya Ring Road, kutokana na hali kwamba hakuamini mtu yoyote, jinsi ilivyosimuliwa na shahidi nambari 14 Waruru Ndegwa ambaye alikuwa binamu yake. Shahidi nambari 1 Mwangi Maina alisema swala lingine lililomkosesha usingizi Gakuru ni madeni ya kaunti, na alikuwa ameapa kutolipa hadi madeni hayo wakati wa utawala wa gavana wa kwanza marehemu Nderitu Gachagua yafanyiwe uchunguzi. Shahidi nambari 14 Waruru Ndegwa alisimulia vivyo hivyo na kuambia koti marehemu mjombake alieleza waziwazi kuwa watu kama vile mbunge wa Mathira wakati huo Rigathi Gachagua hawakutaka uchunguzi wa madeni ufanyike kwa sababu alikuwa na usemi mkubwa kakake alipokuwa gavana. Rigathi alisemekana ndiye alikuwa anaongoza Nderitu alipokuwa amelazwa hospitalini. Ni kutokana na haya ambapo Jeffrey Rigathi Gachagua alitajwa miongoni mwa watu watano ambao familia ya Gakuru kupitia wakili wao Martha Waweru ilitaka wahojiwe mahakamani, lakini wakawasilisha kesi kupinga pendekezo hilo. Gakuru alikuwa amefanya mkutano na baraza lake la uongozi mara moja pekee baada ya uteuzi wao kuidhinishwa. Hoja kuhusu madeni shauku ilijadiliwa kwa kina.
Among the things he spoke about was transparency, accountability. Those were key issues, and he spoke about them with a passion. And so even as we sat there, he told all of us, now we are here, we have the opportunity, we are not going to be a thieving administration. And he himself told us, you see now, I want to relook at the audits that have been done in this county so that we know whether anything is missing or something like that. We had already incurred we had inherited a debt of about 711 million. He had said that. I remember in that first meeting, he said he was going to invite the Auditor General to come and relook at them.
Gavana Mutahi Kahiga, polisi bandia Josephat Mwangi Maina aliyesimamia ulinzi wa gavana, Albert Gakuru ambaye alikuwa msaidizi wake, Simon Waruru Ndegwa binamuye, Simon Mwariri mjombake na Paul Wambugu msimamizi wa wafanyikazi ndo watu waliokuwa na Daktari Wahome Gakuru saa chache kabla aage dunia. Siku ya Jumatatu Novemba 5, siku yake ya mwisho duniani, Gavana alikuwa mwenye shughuli kochokocho zikiwemo kikao na viongozi katika bunge la kaunti kutatua mzozo baina yao, na akasuluhisha zogo na kuwanunulia chakula cha mchana hoteli ya Green Hills. Alasiri akarejea afisini kwa mikutano zaidi. Gavana Gakuru na naibu wake Kahiga waliagana mwendo wa saa 12 jioni machweo. Aliondoka akijua kwamba mkubwa wake alikuwa ana safari usiku huo kuelekea Nairobi kwa mahojiano na runinga siku iliyofuatia asubuhi.
I remember the chief of staff telling us, Governor, I am which direction? And the governor said, oh, I'm going to pass Kiganjo, check my house, and then go to Nairobi because I have two interviews tomorrow. I actually told him, I think it would be a very good idea for you to go rather than go very early in the morning. You can always go early. He said, yeah, DG, I'll go through Kiganjo, he was doing a construction in his home, see how it goes, and then I'll drop to Nairobi. But just before we left, there is a lady who came in and he introduced her to, I may not remember the name, but he intended, she was a journalist, and he intended for her to, I think he wanted to interview her so that he could give her a job as a director, press, governor's press. And so I and the chief of staff left him and we went downstairs and I went home. I was unwell and I slept. But very early the next morning, at around, I think, 6 or earlier than that, here is a call. I was actually called by one of our administrators. He told me, hey, something has happened. I said, what? The governor has been involved in an accident. I asked him, which accident? Yesterday night? He said, no, this morning. Where? I thought he left last night.
Stakabadhi za kotini zinasimulia kwamba Jumatatu hiyo usiku, baada ya kubadilisha ghafla mipango ya kusafiri, walianza kujiburudisha hadi usiku wa manane. Shahidi nambari 14 Waruru Ndegwa anasema ilipofika saa 6 usiku hivi, msimamizi wa wafanyikazi Paul Wambugu na msaidizi Albert Gakuru Mushiri aliyekuwa amelemewa na lepe la usingizi walijiuzulu na kuondoka. Miongoni mwa masuala waliozungumzia usiku huo ilikuwa ni mahojiano kwenye runinga kesho yake na pia usalama wake. Ni dhahiri kwamba gavana alikuwa na dhamira kali kuhusu kifo chake. Shahidi huyo anaongeza kwamba msimamizi wa usalama Mwangi Maina alisinzia na kuangusha glasi ya kinywaji, tukio lililomkasirisha sana gavana aliyemwamsha na kumfokea kwa kumuuliza iweje yeye mwenye kutegemewa kupeana ulinzi mkali alikuwa anasinzia ovyo ovyo.
The